Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy. Nandy tunafahamu alipata msiba wa bibi yake ambaye anaitwa Faustina, ambaye Nandy ndo alichukua jina la huyo bibi yake Faustina. Tunafahamu Nandy anaitwa Faustina Mfinanga, au sio? Kwa hivyo bibi yake ambaye alikuwa anaitwa Faustina amefariki au alifariki siku kama leo, alifariki juzi by the way. Sasa watu bwana, kuna video hapa ambayo Nandy aliposti akiwa hapa anaandaa huu ni msalaba lakini pia na jeneza na nini. So hapa Nandy ile nguo ambayo alikuwa amevaa watu wameanza sana kuizungumzia kwa sababu watu wanadai kwamba Nandy hiyo nguo ambayo kaivaa sio nzuri kutokana na kwamba inaonesha mwili wake wote wa ndani. Sasa hapa kuna huyu hapa aliyekuja na kusema kwamba nguo haina lining jamani, mwe hadi matangani. Yakaja akasema kwamba na kama hajafiliwa hana hata kwamba na kama hajafiliwa hana hata chozi. By the way, palikuwa anamaanisha kwamba ni kama vile hajafiwa hana hata chozi. Yakaja akasema nguo kama nguo mbona kama inaangaza jamani, au ni mambo ya kidijitali? Yakaja akasema nakwambia kazi ni huko kutafuta content na matangazo tu, kwa sababu kwamba kidijito zaidi hadi matangani jamani, basi hata kamisi. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi unadhani kutoa machozi ni uchungu? Uchungu si machozi, uchungu huwa ndani ya mtu. Yakaja akasema pia kwamba uwe na uchungu ukose kutoa machozi sio uchungu huo. We anasema unajua kufiwa wewe ama ushawahi kufiwa? Kwanza nikuulize, samahani lakini ila kwa Nandy wasimwambie hana hata machozi, hapana. Hasa wenzetu wa Kristo wanalia hadi wananyamaza sababu mtu kafa na ana siku tatu hajazikwa, ina maana itakuwa mtu wa kudondosha machozi tu siku zote. Anasema au muda wote, hata si Waislamu muda mtu ana kwamba muda mtu unalia unafanya mambo ya maana, inabidi unyamaze umstiri ndugu yako. Yakaja akasema kwamba yani umenikumbusha mbali eti kamisi. Yakasema pia kwamba asante sana kipenzi. Yakaja akasema pia kwamba unadhani kama wewe una machozi basi wote wana machozi. Anasema kwamba mnashindwa kukumbuka binadamu ni kwamba sisi sio baba mmoja na hatujaumbwa pamoja na kila mtu ana roho yake. Sasa unataka mtu awe na roho kama yako? Anasema kwamba ili yake awe nayo, kwamba ili yake awe nayo nani? Sio kila mmoja lazima kwenye msiba anatoa machozi. Yakaja akasema kumbe umeona hata msiba wanasikia, hata msibani wanasikia joto chukuchuku. Ana maana gani huyu? Yakasema pia kwamba nilichonoti bibi umri mrefu sana, ashukuriwe Muumba. Kuna kabila zingine ni sherehe kabisa. But wakumuaga na kutumbukiza kula atalia tu. Niamini mimi my dear, ujasiri upo pale, huwa jambazi sugu. Sijui maana gani jamani huyo. Kwamba labda kuna wengine ambao unakuta wanafanya sherehe kabisa, lakini pale kwa wakati wa kumuaga na kumtumbukiza kule mtu unalia tu hata kama mwanzo ilikuwa ni sherehe. Okay. Akaja akasema kwamba Mungu ampe pepo bibi kuhusu kufiwa, kwamba Mungu ampe pepo bibi kuhusu mfiwa, nguo alizovaa sio kabisa. Mwingine pia akaja akasema umeona yani mpaka anapata na nguvu ya kurekodiwa. Huyu akaja akasema bongo siami, kwa sababu kwamba hata chozi tu hana. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli maana akachangamka hadi basi. Lakini mbona alipo fariki Ruge Mutahaba alilia mpaka huruma. Huyu akaja akasema kwamba da, ila jamani Wakristo mimi huwa mnanichosha sana, mtanisamee, lakini hivi kitu kama msiba kuna haja gani vitu kurekodiwa jamani? Anasema kwamba mtu amefiwa Unatoa wapi nguvu ya kupiga picha au kurekodi na hali ya kuwa umeondokewa na mpendo wako? Da, I say Mungu atusamee. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa mimi sipendi hiyo kitu, mimi hata kupiga picha sipendage kabisa, nakaga kama zuzu mie naonekanaga mshamba. Akasema kwamba wewe acha tu shogangu, baki na imani yako. Akasema kwamba tuachie wenyewe wa Kristo hizo imani, kwa sababu kwamba sasa mfano hapo Nandy amekaa hadi pozi na nguo yake anaweka nguo vizuri, kutafuta namna ya kushika msalaba vizuri, na hapo ndo amefiwa. Haya, sie wengine tufanye nini? Inahuzunisha kwa kweli. Akaja akasema pia kwamba watu sijui wakoje, kila kitu anarekodi mwe. Huyu akaja akasema yani kwa sababu kwamba star ndivyo alivyo, kwa sababu kwamba kila mtu na maisha yake, kwa sababu kwamba mpaka kero, mbona kuna mastaa huwa hawarekodi kila muda kwamba mbona kuna mastaa huwa hawarekodi kila muda, yani hawa wengine bwana, kwa sababu kwamba ndio maisha sasa, sayansi na teknolojia, kifupi maendeleo ndio, kifupi maendeleo ndio maana simu zetu zimewekwa kamera. Kwa sababu kwamba sasa mbona yuko uchi jamani? Yuko ndani kavaa nini hicho? Uko ndani kavaa nini hicho? Hizi media jamani. Kwa sababu kwamba jamani kuna maisha baada ya usanii. Kwa nini ifanyike hivi hata msibani? Maana nguo aliyoivaa haikustahili kabisa. Anyway, pole kwa msiba. Huyu akaja akasema kwamba kama umegundua watu wengi hufariki miezi yao waliozaliwa. Akasema kwamba hata mimi nimeona hilo aisee. Kama sio hivyo basi mwezi unaofuata. Kwa sababu kwamba sisi kwetu bibi yetu alifariki, wijukuu tunacheza, bibi yetu akifariki wijukuu tunacheza ngoma. Yakaja akasema hata sisi. Kwa sababu kwamba pole yake aisee, lakini asisahau kunywa wine. Yakaja akasema why? Kwa sababu kwamba bibi kamaliza salamu ya kwamba bibi kamaliza salamu yeye anywe tu. Kwa sababu kwamba imagine posting for a video, this is social media. Yakaja akasema okay, hapa alikuwa anamaanisha kwamba imagine posing for a video.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.